Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete kuhakikisha anafanya uratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zinazozalishwa na sekta mbalimbali hapa nchini. Hakikisha vijana wanapata ajira. Akiongea Ikulu Dar es Salaam leo Julai 26, 2024 baada ya kuapisha viongozi mbalimbali, Rais Samia Suluhu Hassan: Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, umekuwa naibu waziri mtiifu na bora, umefanya kazi vizuri na kutokana na kazi hiyo tumeona tukupandishe. Umekuwa waziri sasa katika wizara hiyo ya vijana na ajira zao na kazi, lakini pia una kundi la watu wenye ulemavu ambapo viongozi waliokuwepo wamefanya kazi nzuri kiasi, nataka ukasimamie kazi hiyo. Kazi yako kubwa kwenye ile wizara ni uratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zao, kunakuwa na uzalishaji wa kazi katika sekta nyingine, kilimo, madini, uvuvi, kote kuna ajira kwa vijana. Nataka ukawe mratibu na uhakikishe kila sekta inatoa ajira kwa vijana, na tukikuuliza Ridhiwani, mpaka kufikia Disemba mwaka huu, kama tupo Januari mwakani, umetengeneza ajira ngapi? Uniambie kwenye fingertips, kisekta, kilimo, wapi? Hizi ndizo kazi zako. Kazi yako sio wewe kutengeneza ajira kwa vijana. Kazi yako ni kuhakikisha sekta zinatengeneza ajira kwa vijana, nawe unaratibu kazi, lakini haki zao wanapata. Pia ndani ya wizara yako kuna mifumo au mifuko ya hifadhi za jamii, nenda kaisimamia iendeshwe kisayansi. Mifuko hii ina fedha za watu, sio pesa za serikali, ni pesa za wafanyakazi ambao wanaweka akiba zao za baadaye. Kwa hiyo nenda kasimamie na uhakikishe mifuko hii inakuwa endelevu na haiendi kupotea au kufilisika. Pia kasimamie miradi inayotekelezwa na mifuko hii. Kuna fedha nyingi imeshatumika, lakini miradi haizalishi. Kwa hiyo nenda kasimamie vyema pesa hizo ambazo zimeshatumbukia, basi zikafanye kazi ambayo imeelekezwa. Ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akimwagiza Ridhiwani Kikwete ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira na wenye ulemavu, akasimamie, akaratibu na kuhakikisha vijana wanapata ajira. Na hii ni Tupo Media.